Jambo la nne, umri wako haukuzuii kulijua na kulitumikia kusudi lako. Umri hauzuii, unaanzia pale pale ambapo umejua, unaanzia pale pale ambapo umejua. Kwa sababu kuna wengine wanasema mimi bado mdogo, mimi kwa hamna shida, nitajuaga tu huko mbele nitatumia. Wewe sio mdogo wewe. Wadogo wanafanyaga hayo unayofanya sirini. Watoto wanafanyaga hayo unayofanya gizani wewe. Wewe mkubwa. Mwambie jirani yako wewe mkubwa wewe. Unatakiwa kulijua kusudi la Mungu na kuanza kuliishi. Amen. Kwa pale pale unaanzia pale pale. Ukifuatilia maandiko unagundua kuna watu kwenye Biblia alianza kutawala nchi akiwa na miaka 8. Wangapi wana miaka 8 hapa? Miaka 8. Nyosha mkono. Miaka 8. Miaka 9. Miaka 10. Miaka 11. Miaka 12. Ndio mmoja hapo, wawili. Miaka 13. 14. Umeona? Nyie wote wazee nyie. Kwa hiyo unaweza kufanya majukumu makubwa wewe. Kwa sababu kwenye maandiko kuna mtoto alianza kutawala miaka 8, rais wa nchi. Na akatawala miaka mingi zaidi ya 30 na akafanya vizuri. Kwa hapa kuna watu wana uwezo mkubwa, lakini wewe unajiona mtoto. Wewe sio mtoto. Unapaswa kulijua kusudi la kuishi kwako na kuanza kulitumikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hata kama ni mtu mzima bado hauna haja ya kuona umechelewa. Mungu hana kuchelewa. Pale pale ulipojua ni pale pale unaanzia. Umejulia na miaka 50 unaanzia hapo hapo. Umejulia na miaka 70 unaanzia hapo hapo. Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kurejesha miaka. Mungu, mtu anaweza akajua kusudi akiwa na miaka 50 alafu akaishi miaka 120, miaka 70 mbele. Kwani huyu ana tofauti gani na yule ambaye alijua kusudi akiwa na miaka 20 alafu akaishi miaka 90? Hamna tofauti. Wote tumelitumikia miaka 70. Kwa Mungu, ukianza kulitumikia kusudi lako, Mungu hana shida kuongeza umri wako. Ni kitu rahisi tu. Mwili, miaka inaenda na bado una nguvu zako. Leo kusoma story ya mama mmoja aliokoka akiwa na miaka 72. Akagundua kwamba yeye Mungu amemuita kuombea na kuponya wagonjwa. Akaanza hiyo shughuli ya kuombea na kuponya wagonjwa mwaka huo. Akaombea na kuponya wagonjwa kwa miaka 10. Lakini ndani ya hiyo miaka 10 kwenye kile kijiji alichokuwa, mahali alipokuwa, hospitali zote jirani ilikuwa wanaishindikana, wanamwambia mpeleke pale, yule mama ana kipawa. Maana yake kwa miaka 10 akafanya kitu ambacho hata walioishi waliokoka miaka 20, 30, 40 hawakukifanya. Kwa hiyo unaweza kuanzia hapo hapo ulipo. Shetani asikwambie umechelewa. Lugha ya kuchelewa sio ya Mungu. Namfahamu mzee mmoja akufanikiwa kuwa na degree, akagundua anatakiwa kuwa na degree, akaenda kuanza chuo akiwa na miaka 60, akafanya degree miaka 4, miaka 64 ana graduate degree yake. Hamnaga kuchelewa. Unaweza kuanzia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye umri haukuzuii kulijua kusudi. Namba inayofuata, namba 5, kwenye kusudi lako ndio uwanja wako wa nyumbani. Nimetumia hiyo lugha, nikieleza utanielewa. Ndio mahali ambapo unaweza ukatumika kwa amani, furaha na utoshelevu. Sawa? Moja ya namna ya kujua unachokifanya ni kitu cha kusudi lako ni kucheki ile hali ya utoshelevu wa ndani. Kila unachokifanya usifanye tu kwa ajili ya hela. Unajua tatizo, tuna watendaji wabovu serikalini, watendaji wabovu kwenye mahospitali, walimu wabovu. Ni kwa sababu tuna watu ambao anafanya ili apate hela, hafanyi kwa utoshelevu wa moyo wake.
Kuna tofauti ya daktari ambaye anasema ngoja nisome udaktari kwa sababu udaktari una hela, na yule ambaye anasikia utoshelevu wa ndani kuwa daktari. Kuna tofauti wa nesi wa kusudi na nesi wa mshahara. Kuna tofauti. Hata sisi watumishi wa Mungu, maandiko yanasema kuna wachungaji wa mshahara. Kuna wachungaji wa mshahara na kuna wachungaji ambao ni wa kusudi, wa kondoo. Mchungaji wa mshahara interest yake ni hela. Kuna shilingi ngapi pale? Hamna hela hapo, mimi siji. Mchungaji wa mshahara. Lakini hata kwenye madaktari hivyo hivyo, huduma utakayopata inaendana na hela uliompa. Nesi wa kusudi ili akuhudumia vizuri, nesi wa mshahara ili akuhudumia vizuri, umemwonyesha ka 10,000 hapo. Basi hapo utachoma sindano huku unapakwa pakwa mafuta. Jamani, sasa hujampa hela, unadungwa kama ng'ombe. Ukiona hivyo unajua nesi wa mshahara huyo. Sio nesi wa kusudi. Mwalimu wa kusudi, mwalimu wa mshahara akiingia kufundisha, najua mnawajua. Yaani uelewe usielewe, shauri yako, mshahara wangu unaingia, anapuyanga. Mwalimu wa kusudi interest yake sio tu mshahara, anatamani uelewe. Anaweza kwenda extra mile, anaweza kufanya vitu ambavyo hata sio wajibu wake per se. Anasema ambao hawajaelewa naomba mbaki niwaelekeze. Mwalimu wa kusudi. Mwalimu wa kusudi ajali tu elimu, anajali na maadili ya wanafunzi wake. Kwamba shauri yao, mimi nimemaliza, nimepata hela yangu. Yakienda yakawa mavuta bangi, ya shauri yako. Huo mwalimu wa mshahara. Mwalimu wa kusudi anasikia raha sio tu kufundisha na kupata mshahara, anasikia raha wale anawafundisha wana improve. Mtoto alikuwa anapata F, anamsaidia anarudi D, anamsaidia anapanda anapanda mpaka anapata A. Hata kama hatapata zawadi, ndani yake anasikia kuridhika na kutosheka. Huyo ni mtu wa kusudi. Sasa eneo lako la kusudi ndio eneo ambalo utalifanya kwa namna hiyo. Kwa mfano mimi hapa, yani nasikia raha kuwahudumia wanafunzi. Raha yangu sio hata mnipe lolote. Kwanza hamna hata cha kunipa kwa kweli. Raha yangu mtoto mmoja aseme ile semina nimebadilika maisha yangu. Yani hiyo ni zaidi ya hela, ni zaidi ya chochote unachoweza kunipa. Ni zaidi ya chochote unachoweza kunipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambacho unaweza kunipa ukikua ukapata kazi, kumbuka hii huduma alafu support ili tuwafikie wengi. Hiyo ndio zawadi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaeleweka vizuri? Kwa hata kwenye uchaguzi wa masomo, kwenye uchaguzi wa kazi, wazazi tunapaswa kuwasaidia watoto kujua ni vitu gani ambavyo ndani yao ni vitu vya kusudi, alafu tuwasaidie wafanye masomo yanayoendana na kusudi ili waje wapate kazi ambazo watazifanya kwa ubora. Na hayo ndio maendeleo ya nchi. Unajua maendeleo yanakosekana wakati mwingine kwa sababu mtu akiangalia position fulani, diwani, anasema nikipata ile nitapiga. Akiangalia uwaziri anasema nikiipata ile nafasi fulani serikali, anasema nitapiga hela. Ndio wengi wanawaza hao, kwa sababu mawazo yako corrupted. Sio kwamba nikipata ile nafasi nitatumia ile nafasi kusaidia wananchi, nitahakikisha maendeleo pale. Wengi hawana hayo mawazo, wako corrupted, sio watu wa kusudi. Mtu wa kusudi interest yake ya kwanza sio yeye binafsi, interest yake ya kwanza ni kubadilisha maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Mungu atutengenezee. Mimi ninaamini hii ni mbegu, inawezekana isizae leo, lakini nakuhakikishia hata waziri alikuwa mwanafunzi hivi. Hii ni mbegu ambayo itakaa. Kuna mtu mmoja hapa atashika nafasi ya uwaziri na atageuza maisha ya Watanzania. Kuna mtu mmoja atakuwa mkuu wa madaktari Tanzania na atageuza maisha kwenye eneo la afya. Kuna watu watakuwa wachungaji, wahubiri. Kuna watu watakuwa maaskofu na watakomesha wale wafanyabiashara makanisani, wachungaji wafanyabiashara. Hii mbegu na kuhakikishia itakuwa na itazaa. Inawezekana sio mwaka huu, inawezekana sio mwakani, inawezekana sio miaka 5 ijayo, lakini ndani ya miaka 10 hii mbegu itazaa. Na ninaamini Tutakuwa na taifa la watu ambao wanamtukuza Mungu kwa namna ambavyo Mungu ametengeneza viongozi wa nchi ambao wanajua makusudi yao. Amen. Namba inayofuata, namba 6, kila aliyezaliwa analo kusudi. Kila aliyezaliwa analo kusudi. Wangapi walizaliwa? Na wewe una kusudi. Mwambie jirani yako, na wewe una kusudi. Kila Mungu hana bahati mbaya. Mungu hana ajali. Wazazi wanaweza wakawa walifanya ajali. Ila Mungu hana ajali. Mungu hana bahati mbaya. Hata kama umjui baba, anambia yani wewe sina uhakika baba yako ni yupi. Kuna watu kama 7 hivi nahisi mmoja atakuwa baba yako. Usijali. Maadamu umetoboa unaishi, wewe una kusudi wewe. Hata kama ulizaliwa ukatupwa wakakuokota, una kusudi. Kilichokuhifadhi ulipotupwa ni kusudi. Kila aliyezaliwa analo kusudi. Kama sio kusudi, usingezaliwa. Usingezaliwa. Kuna wengine anafikiri kwa sababu labda hamjui baba yake, anafikiri kwa labda mimi ni wa bahati mbaya. Hamna, Mungu hana bahati mbaya. Wewe sio wa bahati mbaya. Kuna watu ambao ni wakuu kwenye dunia hii na hawana historia ya mzazi. Ndio maana hata mzazi akifa mtoto anabaki, kwa sababu kila aliyezaliwa ana kusudi lake peke yake. Mzazi ni Kiingereza ametumia neno zuri, ni custodian, ni amepitishiwa. Mzazi, sisi wazazi tumepitishiwa kulea watu ambao wana makusudi yao. Kwa hata asipokuwepo mzazi, mtoto ataishi tu. Kuna wengi tu wamekuwa watu wakuu na kwenye historia yake hana baba kabisa, hana mama kabisa. Kila aliyezaliwa analo kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata aliyezaliwa nje ya ndoa. Kutoka nje ya ndoa ni kosa la baba au kosa la mama, sio kosa lako wewe uliyezaliwa. Mungu kapitisha hapo hapo. Mungu aliona huu udongo ndio unafaa, ngoja niupulizie pumzi, ndio ukatokea wewe. Mungu anaangalia tu udongo unaofaa, aangalie umetengenezwa na nini. Mungu anaangalia huu udongo ndio unafaa kupitishia hii roho iliyobeba kusudi, pap, napitisha. Ndio maana kuna wengine mmezaliwa mama alikuwa hayuko kabisa kwenye siku zake za kushika mimba, mzee ukaingia. Mimi mke wangu amezaliwa mama yake ameshakoma. Amezaliwa mama yake ana umri zaidi ya miaka 50. Mungu ana mahesabu. Alikuwa anajua huyu nimfanyie timing ili aolewe na yule jamaa, lazima apitie muda huu, apitie udongo huu. Hayo mambo ya kukoma ni ya kwenu. Mimi nataka mtu atakuja. Amekujaje sio kazi yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa kila anayezaliwa, nina mtu mmoja namfahamu, mama yake wamefatana huyu binti na kijana kwa umri mfupi sana. Yaani wakati kaka ana miezi 3 kwenda 4, mama akabeba mimba nyingine bila matazamio, bila mategemeo. Kwa hiyo wakakubaliana yule mama na mume wake ya kwamba tukaitoe. Kwa hiyo asubuhi baba akaenda kazini akamwachia hela, huyu mama akaitoe. Wakatoka, yule mama akatoka akapanda gari akawa anaenda kutoa mimba. Ghafla sauti ikaanza kupiga kelele ndani yake, kwa nini unamuua huyu mtoto? Asema ile sauti ilikuwa ni kubwa. Amefika njiani kabla ya hospitali akashuka akarudi nyumbani. Mume wake anarudi anamuuliza vipi? Anasema nimeona tu nitalea. Unajua yule mtoto akaja akazaliwa, alikuwa mtoto wa kike. Sasa hivi ni mtu mzima. Ni kati ya watoto ambao kwa kweli asingezaliwa dunia ingekuwa imekosa mtu. Lakini namna alivyozaliwa ni kama bahati mbaya hivi. Mungu hana bahati mbaya. Kuna mama mmoja namfahamu. Na mama mmoja namfahamu, ana mtoto wake saizi ana miaka kama 3 kwenda 4. Huyu mama alikuwa ananielezea wakati amekuja na katoto kana miezi kama 6 7. Anasema alipobeba mimba wakati inaanza kukua akaanza kupata shida ya tumbo. Kwenda kucheki, wakamwambia mama, mimba imetunga nje, kwa hiyo lazima tuiterminate, lazima tuiondoe. Anasema yule mama, anasema roho yake ikakataa, roho ikakataa kabisa. Anasema hapana, msitoe, nitaendelea kuishi. Wakamwambia mama, tukitoa tumeondoa mtoto, lakini kuendelea kuiacha unaweza ukapotea wewe na mtoto. Akagoma, akaondoka. Anasema kimiujiza miujiza ikakuwa hadi miezi 5, akaanza kuumwa kupita kiasi. Kurudi hospitali, mwambia mama, hakuna namna, aidha ukubali unakufa na mtoto anakufa, au tumtoe, tuitoe. Na iko miezi 5 sio kiwango ambacho anaweza kuzaliwa, kwa maana wamtoe kama premature, ni kiwango ambacho hajafikia hata zile grams za premature. Kwa mwisho akakubali kwa sababu ya hali yake, wakatoa kile kiumbe. Sasa nesi aliyemsaidia akawa amekaweka pale kale ka kiumbe, amekafunika funika tu, kimsingi yani ni kama hamna kitu. Akati anamhudumia huyu mama, sauti ikaanza kupiga kelele ndani ya roho ya yule nesi, kwa nini usijaribishe kumtunza yule mtoto? Sauti mwingine anambia, hata kidaktari hajafikia umri, kilo na vigezo vya kutunzwa, kwa hata hospitali yenyewe hamna atakayenielewa. Lakini ile sauti ikawa kubwa, akasema kwa nini usijaribishe? Kwa nini usijaribishe? Anasema ilipomsumbua sana akaenda kucheki, akakuta kako kanapumua. Alipomaliza kumhudumia akasema mimi ninaamua kujaribisha kumtunza huyu mtoto, kakiwa kako pungufu ya grams. Anasema walipoanza kukatunza kalikuwa kwa ndani ya muda mfupi kamefikia grams zinatakiwa, kakakua kakakua kakafikisha miezi 9, akana upungufu hata wa kitu kimoja. Wakati anakuja nyumbani huyu mama kalikuwa na miezi 6. Baada ya miaka kama 2 mbele na kidogo akaja tena nyumbani, kanakimbia kamtu kazima, kamtu kakusudi yako. Mungu hana bahati mbaya. Kuna mahali nilienda kwenye kituo cha watoto yatima, kuna katoto kadogo nilikakuta wakati na mimi na mtoto mdogo, kadogo kana miezi 6, tukauliza haka kamekujaje hapa? Asema mama yake ni kichaa, kwa alibeba mimba, sijui alibebeshwa na nani, wanaume. Wanaume ni hatari. Kwa alibeba mimba, kwa jamii ikawa inamuona kichaa ni mjamzito. Baadaye ghafla wakaona tumbo limeondoka, hawaoni mtoto. Wakafuatilia, wanagundua kumbe alizaa akafunga, akaweka, akatupa kwenye shimo la choo akiwa amekafunga. Kamekaa kule siku 2. Walipokatoa wakakuta bado kanapumua kwa mbali. Jaribu kujiuliza, siku 2 kwenye shimo la choo unapumuaje? Kusudi. Wakakakimbiza hospitali, kakahudumiwa, wakakapeleka pale, tukakakuta kana afya, kana miezi 6. Mtoto wa kusudi. Kila aliyezaliwa analo kusudi, bila kujali una historia gani ya kuzaliwa. Amen. Mwambie jirani yako, mimi ni mtu wa kusudi, nilizaliwa kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo linalofuata, Mungu ameamuru baraka yako iende kule ambako kusudi lako lipo. Mungu ameamuru. Unajua Mungu hajakusudia tuishi kwa mpambano mwingi. Wengi tunapambana sana kwa sababu hatujajua uelekeo wa makusudi yetu. Baraka yako ipo mahali pa kusudi lako. Ukifanya cha kusudi lako, kuna wepesi, kuna baraka Mungu ameamuru. Mungu ameamuru baraka yako iende kule ambako kusudi lako lipo. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3 unamwona Ibrahim anasema nenda mahali ambako nimekutaka uende na kafanye 1 2 3, nami huko nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kila mtu kuna kitu chake cha kusudi. Ukikijua hicho kina baraka yako. Na naposema baraka, baraka naongelea nguvu ya kukusaidia kufanya kitu kwa wepesi. Baraka naongelea Msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Kuna kitu ukianza kukifanya utaona kuna msaada wa Mungu kukuwezesha. Na hicho kitu ni kile ambacho cha kusudi. Ndio maana kuna umuhimu sana wa kujua kusudi lako, kwa sababu unapoanza kufanya kusudi lako kuna wepesi, kuna mbaraka wa Mungu. Baraka ya Mungu iko kwenye makusudi yetu. Usije ukafikiri baraka ya Mungu iko Marekani. Kuna watu wana akili hizo. Sasa yani nikishaenda Marekani nimefanikiwa. Kuna watu wako Marekani omba omba. Baraka haiko Marekani. Baraka haiko nchi fulani. Baraka iko kule kwenye kusudi lako. Kama kusudi lako ni Marekani, yes, itakuwepo huko. Lakini kama wewe kusudi lako ni hapa Mbulu, utaenda Dar es Salaam utapauka. Japo wengine wakienda Dar es Salaam wanafanikiwa. Kwa hiyo baraka haiko tu eneo fulani. Baraka iko kule ambako Mungu anataka uwe. Ndio maana tafuta kujua mahali ambapo Mungu anataka uwe. Iwe ni physical location, mahali ya kabisa, lakini pia inawezekana iwe sio physical au geographical location, iwe ni eneo la kazi fulani, eneo la ujuzi fulani. Huo ujuzi wako ndio baraka yako iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameamuru baraka yako mahali ambako kusudi lako liko. Hata kwenye huduma hizi, hakuna huduma ambayo ina baraka kuliko nyingine. Ni ile tu ambayo Mungu amekuita kufanya. Hakuna ambayo inazidi nyingine, hakuna ambayo ina baraka kuliko nyingine. Mwalimu, mwinjilisti, mtume, nabii, mchungaji. Ili mradi tu ukifanya kile Mungu amekuita kufanya, kina baraka yako. Baraka imeamuliwa kwenye kusudi na sio hasa kwenye kitu fulani. Amen. Ndio maana kila eneo kuna mtu aliyefanikiwa. Hivi unajua kuna matajiri wauza mkaa? Wewe unadharau biashara ya mkaa? Kuna mtu mwenye eneo lake la mkaa na umwambie biashara nyingine, anasema mimi sitaki biashara nyingine, ni mkaa tu. Ametajirika. Wewe unatukana mkaa, yeye amegundua eneo lake, anafanikiwa kwenye eneo lake. Kwa tafuta tu kujua eneo lako, baraka yako iko kwenye kusudi lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba watu wa jikoni waniambie baada ya muda gani chakula kitakuwa tayari, ili tunapo break tusibaki bila cha kufanya. Tukibreak iwe ni kwa ajili ya kazi hiyo. Jambo la nane. Maisha halisi yanaanza pale ambapo utagundua kusudi. Maisha halisi yanaanza pale ambapo utagundua kusudi. Unajua kuna kuishi na kuna kuwa hai. Watu wengi hawaishi. Watu wengi wako hai. Muulize jirani yako, uko hai au unaishi? Kuwa hai ni kupumua hivi, uko hai hapo. Kuishi, barikiwa mtumishi wa Mungu. Asante. Kuishi ni kufanya kile ambacho uliumbwa kukifanya, ndio unaishi. Kwa kabla hujaanza kufanya kile ambacho uliumbwa kukifanya, wewe uko hai. Unatumia tu resources za dunia hii bila matokeo. Unatumia tu maji yetu, pumzi yetu. Unajua unaweza ukawa ofisini na uko productive. Uwepo wako ofisini haupimi kwa kuwepo ofisini, unapimwa kwa uzalishaji wako ofisini. Ndio vitu viwili ninavyoviongelea. Mwajiriwa anaweza akawa ameajiriwa na yuko productive. Na wengi wanaishi hivyo. Sasa ile kazi nzuri sana, yani hamna hata kazi, yani unakaa tu. Hayo ni mawazo mabovu sana. Eti kazi nzuri ni ile isiyo na kazi, isiyo na uzalishaji. Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaanza kuishi pale ambapo utaanza kulitumikia kusudi lako, pale ambapo utaanza kuwa productive kwenye dunia. Muulize jirani yako, wewe una faida gani duniani? Au unatuongezea vurugu tu. Unajua kuna watu wengine wanaongeza matatizo. Unajua kuna watu wasipokuwepo shuleni wanasema, da, afadhali yule jamaa yupo wiki hii.
Hana faida, anaongeza shida. Uwepo wake ni shida. Kuna wengine huwa wakumbukwi mpaka yani ukiondoka, ukirudi ndo wanasema hivi kumbe haukuwepo eh? Ujue wewe uko hai, wewe hauishi. Watu wanaoishi asipokuwepo mahali wanasema kuna kitu kimepungua. Wewe usipokuwepo mahali, jamii inapungukiwa nini? Usipokuwepo mahali, jamii inapungukiwa nini? Ukifa leo dunia itapungukiwa nini? Sio maneno mazuri, lakini ni vizuri kujitafakari. Ukifa leo dunia itapungukiwa nini? Dunia itakukumbuka kwa nini? Yaani tuseme ghafla kap umeondoka, dunia itakukumbuka kwa nini? Unajua maisha hayana mwisho, uhai una mwisho. Walio hai wataisha, wanaoishi wataendelea kuishi. Namaanisha nini? Watu ambao waliishi duniani hata kama uhai wao umeondoka bado wanaishi. Ndio maana mpaka leo huwezi kuiongelea Tanzania usimuongelee Mwalimu Nyerere, japo amekufa. Huwezi, hauwezi. Maana yake amekufa, maana yake uhai umeondoka duniani, lakini bado alichokifanya kinaishi. Maana yake bado anaishi. Hawezi kutoka kwenye alama. Huwezi kuiongelea Tanzania usimuongelee Magufuli. Uhai umeondoka, lakini alichokifanya kinaishi. Na ndivyo inavyopaswa kuwa kila mtu kwenye nafasi anayowekwa. Usiangalie tu maslahi. Ukiondoka utaendelea kuishi? Muulize jirani yako, hivi wewe ukiondoka utaendelea kuishi? Kuna watu wanaishi Afrika walishakufa miaka mingi bado wanaishi. Kina Mandela bado wanaishi. Kuna wahubiri kama kina Mzee Kulola bado anaishi. Huwezi kutaja wokovu na uamsho Tanzania usiwataje hao wazee, kina Mzee Kulola, kina Mzee Lazaro, kina Mzee Andrea Shimbe na wengine wengi. Wameondoka lakini bado anaishi. Wewe ukiondoka nini kitabaki kinaishi? Kwa kama hakuna kitu kitaishi nyuma yako, ujua hujaanza kuishi. Unapumua, uko hai. Muulize jirani yako, wewe uko hai au unaishi? Maisha halisi yanaanza pale ambapo utaligundua kusudi. Ndio maana Yesu akasema hivi kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 25. Anasema maisha je, si zaidi ya chakula? Maisha je, si zaidi ya chakula? Maana yake kuna kitu kinamaanisha maisha, na kwa hakika hicho kitu sio chakula. Maisha ni zaidi ya chakula. Kama wewe maisha kwako ni chakula peke yake, hujaanza kuishi. Na anaposema chakula anamaanisha vitu mbalimbali. Kuna mwingine anafikiri maisha ni kuwa na hela. Mwingine yani jamaa ndio hayo ndio maisha. Mwingine anafikiri maisha ni kuwa na nyumba. Yesu anasema maisha je si zaidi ya nyumba? Maisha je si zaidi ya chakula? Ndio maana mtu mwenye mentality hii hawezi kuwa na mawazo ya kibinafsi. Tukiwa na viongozi wa serikali ambao wanajua maisha sio kuwa na mabilioni ya kwao binafsi benki, kutakuwa na mafanikio makubwa. Kwa sababu mtu atajua maisha, nitaonekana ninaishi kwenye nafasi hii niliyoipata, sio kwa sababu nimejikusanyia kiasi gani, kwa sababu nimesababisha mabadiliko kiasi gani kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo mtu akiingia na ufahamu huu, hata kuwa mbinafsi. Sisemi chakula hakina maana, sisemi nyumba hazina maana, lakini maisha ni zaidi ya nyumba. Unajua, unaweza ukajikusanyia nyumba na mali na kila kitu. Sulemani alisema hii mali yote niliyokusanya ni maana yake ni ubatili mtupu. Kwa sababu siku nikifa inawezekana kesho yake tu yote imepotea. Kesho yake. Wewe unatunza mali na kuikusanya vizuri. Kuna watu wakipata fursa, na inawezekana ndio umemwandika mrithi wako, akipata fursa anavyotapanya. Watu wanaochukuaga mali za urithi anavyotapanya, unasema mwenyewe angekuwepo. Kwa mali ambayo imekusanywa kwa miaka 50, miaka 60, mtu anaimaliza ndani ya miaka 2. Wapo kabisa. Lakini legacy ambayo unaiacha kwa watu ile inaishi. Hata kama zile mali zikiisha, kile ulichokipanda kwenye maisha ya watu, Yale maendeleo uliyosababisha, maisha ya watu uliyoyageuza yataendelea kuishi. Mtu anaweza, mimi mgeuko wa maisha yangu ni yule pale, yani ili badiliko ni yule pale. Hata ukiondoka badiliko litadumu. Kwa hakikisha unafanya vitu vinavyoishi, sio vitu vinavyofanya uendelee kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kwenye maisha kina maana zaidi ya chakula, na hicho kitu ni kusudi. Hakikisha unaliishi kusudi lako, na ukiliishi kusudi lako utaendelea kuishi. Ndio maana andiko anasema bado wanaishi wangali wamekufa, japokuwa wamekufa. Kwenye Waebrania sura ya 12 anaelezea mashujaa, anasema tunazungukwa na wingu kubwa la mashujaa namna hii. Anawataja kina Ibrahimu, na hawataji kama waliokufa, anawataja kama walio hai, bado wanaishi wangali wamekufa. Kina Habili alifanya vitu ambavyo bado vinaishi japo yeye haishi. Mpaka leo tunazungumza maisha yake. Kuna mwanamke mmoja kwenye maandiko alijitoa kwa Yesu kiasi kwamba Yesu akasema habari zake zitaendelea kuongelewa maisha yake yote. Bwana asifiwe sana. Kwa hakikisha unaishi, na sio tu kuishi, kuishi kwa faida ya Mungu. Maana hata Yuda tunamuongelea kwa uharibifu. Unajua kuna hata majambazi wanasema, yani yule jamaa amekufa, lakini yani kila ukienda hapa kulikuwaga na jambazi hapa. Maana yake ujinga wake unaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakikisha unaishi. Na ukigundua sasa hivi vitu ambavyo vinamaanisha maisha ni vitu ambavyo utakuwa tayari kulipa gharama zote ili vitokee. Ndio maana fuatilia watu ambao wanaishi, fuatilia maisha yao yalivyokuwa gharama ili waendelee kuishi. Watu kama kina Mandela angeweza kuchagua maisha fulani rahisi, lakini kwa sababu alitaka aendelee kuishi, unaona amekufa, kile alichokifanya kinaendelea kuishi. Watu kwenye maandiko ambao ndo wametuhamishia hii imani, mitume walikuwa na option ya kumkana Yesu, lakini kwa sababu wanataka waendelee kuishi wakakubali kufa ili kile ambacho wanachokiamie kwa wengine. Maana yangu ni nini? Haimaanishi tukiamua kuishi kama watu wa kusudi tutakufa. Inamaanisha tutakuwa tayari kulipa gharama. Mtu yote wa kusudi na ambaye ameamua kuishi yuko tayari kulipa gharama, gharama ya usingizi, gharama ya kujikana, gharama wakati mwingine ya kuacha vitu ambavyo vingemfurahisha yeye kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba inayofuata, muda uliozaliwa na mahali ulipozaliwa pana muunganiko na kusudi lako. Muda uliozaliwa na mahali ulipozaliwa pana muunganiko na kusudi lako. Mungu huwa hakosei. Mungu hajakosea kukuruhusu uzaliwe kipindi hiki. Mungu hajakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa hakosei. Mungu hajakosea. Kwa nini hujazaliwa miaka 1810 huko? Kwa nini? Kwa nini umezaliwa sasa? Kwa sababu umezaliwa sasa kwa sababu unachopaswa kukifanya kina connection na wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muda uliozaliwa na mahali ulipozaliwa. Mahali ulipozaliwa pia pana connection na kile ulichoitwa kufanya. Kuna vitu ambavyo hutatumikia kusudi mpaka huo ulitokea hapo ulipotokea. Kuna watu wanachukia walikotoka. Nachukia kule kwetu kule kubaya. Usichukie kwenu. Kwani unafikiri Mungu hakujua kwamba kuna Marekani ambao ungeweza kuzaliwa? Kuna wengine anafika mahali anasema, yaani natamani hata ningezaliwa Marekani mbwa kuliko kuzaliwa. Mungu anajua, alikuwa anajua. Sio kwamba Mungu alikuwa hazijui familia tajiri, angeweza kukupitisha hapo. Kwa nini hajakupitisha? Yaani wewe ili ulitumikie kusudi lako vizuri, na ulibidi upite pale pale. Mwambie jirani yako pale pale. Mwambie kijiji kile kile.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo usingevipata bila kupitia hapo. Kuna watu ambao kinachowafanya wawe viongozi wazuri ni kwa sababu ya aina fulani ya maisha aliyopitia. Kwa hiyo kuna namna akiwa pale anapata reflection ya maisha ya watu kule alikopita. Amepita maisha magumu, maisha ya kijijini, barabara mbovu, amna miundombinu, amna umeme. Kwa akiwa pale kwenye ile nafasi, ile reflection inapojirudia alikotoka, anasema no, lazima nigeuze maisha ya wananchi. Na ile inamfanya anafanya kwa bidii na anageuza maisha ya watu. Ndio maana kuna wengine kabisa anasema sisi tumetokea mahali fulani, lazima tujikomboe. Yaani kuna namna maisha aliyopita yanaanza kumsaidia kulitumikia kusudi lake. Mungu anajua mahali sahihi pa kupitisha kila mtu. Bwana asifiwe sana. Unajua pilau, ili ukiila uisikie pilau ina viungo vingi. Kuna viungo visipokuwepo ukila, hii sio pilau. Kuna kitunguu saumu lakini bado haijawa pilau, kwa sababu pilau itengenezwa na kitunguu saumu peke yake. Kuna nyingine iliki, sijui kuna nini nini, vyote vina muhimu. Sasa moja ya kiungo cha maisha yako ili uwe mtu anayetumikia kusudi, inawezekana moja ya kakiungo ni kule kijijini ulikotoka, kule ndio kakiungo wako, ni yale maisha ulioanza nayo yasiyoeleweka ndio kiungo. Inawezekana ndio anakufanya ukiona mtu ana uhitaji usikie kumhurumia, kwa sababu kuna kitu una connect na ulikotoka. Kuna wengine ni kama amepigwa ganzi, kwa sababu maisha aliyoishi haya reflect na watu wanaowaona, kwa hiyo anafikiri wote ni rahisi tu. Kwa kuna wakati Mungu anakupitisha ulikopita kwa ajili ya kile ambacho umebeba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ukifuatilia maisha ya Yesu utaelewa hiki ambacho ninakiongea. Yesu alikuja duniani kwa ajili ya kusudi, lakini unagundua lile kusudi la Yesu lilikuwa lina muunganiko na wakati aliyokuja duniani na mahali alipozaliwa na kukulia. Kulikuwa kuna muunganiko. Yesu alizaliwa miaka 2000 iliyopita, na wakati Yesu anakuja duniani, Israeli ilikuwa inatawaliwa na Warumi. Warumi pekee ndio walikuwa na utaratibu wa kusulubisha wale majangili, wale watu wenye makosa makubwa kabisa. Adhabu yao kubwa ilikuwa ni kuwasulubisha. Wana wa Israeli walikuwa wasulubishi, kwa sababu kwa taifa la Israeli aliyekuwa anasulubiwa, anatundikwa msalabani, ni amelaaniwa. Kwa kama Yesu angezaliwa wakati Israeli wanajitawala wenyewe, Yesu asingekwenda msalabani. Na ili kusudi la Yesu litimie kwa ajili ya maisha yetu, ilikuwa ni lazima apite msalabani. Kwa hiyo ilibidi azaliwe wakati ambapo Warumi wanatawala Israeli, ili aingie wakati huo, alafu afananishwe na jambazi sugu Baraba, alafu Baraba atoke kwa niaba yake, apate adhabu ambayo angeipata Baraba. Kimsingi apate adhabu ambayo tulipaswa kuipata sisi. Akaenda msalabani. Lakini nini kilisababisha? Timing, wakati aliozaliwa. Lakini pia Yesu angezaliwa kipindi kama hiki, isingewezekana asulubiwe. Unajua Yesu alikuwa maarufu duniani, kwa angekuwa anajulikana kila kona ya dunia kwa vitu alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo kwa umaarufu wake wangeibuka wanasheria wakasema haiwezekani huyu asulubiwe, anaonewa. Na ukweli Yesu alionewa. Niliona video moja miaka kama mitatu minne mitano nafikiri imepita, kwenye mtandao imesambaa, anasema kuna mwanasheria mmoja alikuwa ni Mkenya au Mnigeria, maana hao ndio watu watata, Mkenya anasema anaenda mahakamani kuishtaki serikali ya Rumi kwa sababu ilimhukumu Yesu kwa kumwonea. Sasa jaribu kufikiri, jambo limetokea miaka 2000 iliyopita, alafu kuna jamaa ameamua kulikomalia mahakamani. Sasa Yesu ndo angekuwepo, wangeibuka wanasheria, Yesu asingesulubiwa. Kwa hiyo ilibidi azaliwe wakati ule Ili aweze kusulubiwa. Alizaliwa wakati sahihi, mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unajua Yesu anaitwa Yesu wa Nazareth, si ndio? Ukiwa unakemea pepo unasemaje? Kwa jina la Yesu wa Nazareth. Nazareti sio ubini wa Yesu. Nazareti ni eneo kama Mbulu hivi. Lakini inafanya kazi ukifanya reference ya Nazareti. Sasa wewe jaribu kukemea pepo unasema kwa jina la Yesu wa Mbulu, kwa jina la Yesu, atoki. Kwa sababu kinachoconnect na kusudi lake ni kule. Alizaliwa Bethlehem akakulia Nazareti. Kwa hiyo kuna kitu kina connect na kusudi lako cha kule ulikotoka. Usidharau ulikotoka. Yaani ile kwamba mimi ni fulani wa Mbulu, yaani ile sasa ndio ina connect na cha kwako. Mungu alijua unatakiwa uzaliwe huku kwenye mazingira haya. Kuna kitu kina muunganiko na kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona hata maandiko yanasema wazi ya kwamba Yesu alizaliwa wakati mtimilifu. Biblia inasema ulipofika utimilifu wa wakati ndipo Mungu alimleta. Haujakosea kuzaliwa kipindi ulichozaliwa. Haujakosea kuzaliwa na kuishi kwenye serikali hii. Kuna muunganiko wa kusudi lako na mazingira haya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuendelee tena kidogo. Kusudi lako lina uwezo wa kubadilisha jina lako. Kusudi lina uwezo wa kubadilisha au kuling'alisha jina lako. Kimsingi, jina lako linapaswa kuhusishwa na kusudi lako. Jina lako linapaswa kuungana na kusudi lako. Jina na kusudi vinaungana, vinaungana. Na kusudi lina uwezo wa kugeuza jina. Ukilitumikia kusudi lako vizuri, litageuza jina lako bila kujali unaitwa nani. Kuna watu wanapambana kugeuza majina yao. Unahitaji kupambana kugeuza jina. Tumikia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kusudi la Mungu litageuza jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, kama unatambulika kwa jina peke yake, ni ishara ya kwamba hujatumikia kusudi wewe bado. Kwa mfano, kuna watu hapa, nitolee mfano labda watu wanaitwa, okay, nitoe mfano huu. Mtu anataka akuelezee wewe bila kutaja jina lako, bila kutaja rangi yako, bila kutaja urefu, ufupi, ikiwezekana bila hata kutaja jinsia. Anakuelezeaje? Anakuelezeaje? Kama hujafika mahali mtu kwenye mahali fulani wanaweza wakakuelezea bila jina, hujaanza kutumikia kusudi. Bwana asifiwe sana. Hujaanza kutumikia kusudi. Kwa sababu mtu anayetumikia kusudi lake, kusudi huwa linachukua jina na jina linachukua kusudi. Kwa mfano, tuko hapa watoto, watu wengi, sawa? Tuseme hapa ndani kuna watu wanaitwa Mariamu wako 10. Alafu nasimama ninataka kumwelezea Mariamu mmoja, lakini siruhusi kutaja rangi yake na kingine chochote, lakini nimuelezee hadi umuelewe huyo Mariamu. Mtu akipewa hiyo kazi kukuelezea atapata shughuli kiasi gani? Ukiona anapambana sana, cheki vizuri. Inawezekana hujaanza au hujalitumikia kusudi lako kwa uaminifu. Watu ambao wametumikia cha kwao huwa inafika mahali haupati shida kuwaelezea hata kama hujui majina, unaeleza anachokifanya. Ni kama tu darasani. Nasema fulani yupi? Si yule yupi? Yule mpiga kelele sana, anasema nimeshamjua, nimeshamjua. Maana yake Huyu jamaa kapiga kelele darasani mpaka kelele imekuwa utambulisho wake. Sasa yule mbishi, basi wala usiendelee, nishamjua yule, nishamjua. Akafanya ubishi mpaka ubishi limekuwa jina lake. Sasa ndivyo ilivyo na kusudi. Mwezi jina kwa watu wanakujua kwa lipi? Kuna wengine wanajulikana kwa uongo. Mwongo mwongo, si yule kale kadada kaongo kaongo. Basi sasa ungesema hivyo mapema. Wewe wanakujua kwa lipi? Sasa moja ya kitu tunapaswa kujulikana kwacho ni kusudi. Ni kiwango cha chini cha kutambuliwa kama unajulikana kwa jina lako peke yako. Hakikisha unajulikana kwa kitu sahihi unachokifanya. Ifike mahali mtaani waseme, wakisema chapati, iwe ni kama wanakuzungumzia wewe. Maana yake umepika chapati kwenye mtaa huo mpaka wanajua. Na hiyo ndio njia rahisi ya kufanikiwa. Sasa nimetoa chapati kama mfano. Kama ni biashara, ifike mahali wakisema mkaa, kila mtu anasema mtu fulani, mtu fulani. Kwa mfano nikisema hapa, nikisema soka, football, majina gani yanakuja kichwani? Nani? Nikisema mcheza mpira, jina gani linakuja kichwani? Sijui Ronaldo, sijui Messi, si ndio? Nikisema mpiganaji ngumi. Watoto wa siku hizi wanasema Mandonga. Ila sisi wa zamani kidogo watakwambia kutajia Tyson, sijui nani, si ndio? Si ndio? Nikisema mcheza basket, wale wa zamani takumbuka kina Michael Jordan na nani, si ndio? Nikisema mwalimu wa neno la Mungu Tanzania. Umeona? Kwani mimi hapa nafanya nini? Mbona mnitaja? Kwa hiyo unaona bado kazi ipo, si ndio? Bado kazi ipo. Sijataja jina, nimetaja kazi, wewe umetaja jina. Ukweli kwamba wako walimu wengi Tanzania, kwa nini wataji hao? Kuna namna huyu mtu ametumikia cha kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano nikisema Messi, unawaza nini? Messi. Mpira, si ndio? Kwa hakika unajua nikisema Ronaldo, hivi unajua wako kina Ronaldo wengi? Ronaldo ni jina tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini haya majina yana pop? Kwa sababu kuna kitu amefanya kimeungana na majina yao. Wewe tukitaja nini ni kama tumekutaja. Kwenye jamii yako, sio lazima iwe dunia yote, lakini at least hata darasani kwako wakisema nini? Wakisema nini? Kilaza wa darasa. Hautakuwa kilaza tena baada ya leo. Yaani kwa kulisikiliza hili neno la Mungu, hili neno linakutia akili. Hata kama kwa baba yako na mama yako ukuzitoa, kuna akili za neno la Mungu. Ili neno umelisikiliza, hautakuwa kilaza tena kwa jina la Yesu. Kwa sababu Biblia inasema pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaweza kumpa mtu akili. Kwa yeyote ambaye amesikiliza neno hili na Roho Mtakatifu nyuma yake, hautakuwa kilaza tena wa darasa. Amen. Lakini hakikisha kila unachokifanya kifanye mpaka kibebe jina lako. Lengo sio jina, lengo ni kusudi. Wakati unafanya kwa uaminifu kusudi lako, kusudi lako litalisafisha jina lako. Amen. Sasa hao watu wote tuliowasema, kuna mtu anaelewa elimu yao? Nimegusia elimu ya mtu. Hamna mtu anaelewa elimu ya hao watu ndio wasema, si ndio? Yeah. Kuna mtu anaelewa elimu ya Mwalimu Mwakasege? Elimu ya Ronaldo? Mmoja kati ya 1000 ni kama hamna. Umeona eh? Point yangu iko hapa. Kilichomfanya afike pale sio tu elimu, ni kusudi. Kusudi liko juu ya elimu. Kimsingi lengo la elimu huwa linapaswa kuwa ni kusaidia kulitumikia kusudi. Ndio lengo la elimu. Ninaeleweka watu wa Mungu? Kwa hiyo hakikisha Unafukuzia kusudi lako. Nikisema profesa Tanzania utataja nani? Umeona? Wakati nasema makusudi ulikuwa unasema wengi. Nikisema dokta Tanzania utataja labda unamfahamu wewe. Wakati nasema kusudi ulikuwa unataja wengi. Mara hii nasema elimu unakosa wa kutaja. Lakini kuna watu ambao ni maprofesa, hawajulikani kwa uprofesa wao, wanajulikana kwa kusudi lao. Kitakacho kutambulisha ni kusudi. Elimu yako ichonge kusudi lako. Ndio maana ni muhimu kulijua kusudi, afu ujue ni masomo gani, ni elimu ipi unahitaji kwa ajili ya kusudi lako. Amen. Umenifahamu mimi hapa? Haunijui kwa elimu yangu. Hata sina umuhimu. Mimi nikwambia elimu yangu ya nini? Inakusaidia nini? Inakusaidia nini? Nikwambia elimu yangu itakusaidia nini? Unahitaji kujua kusudi langu. Ninalifanya kusudi langu, inatosha. Unahitaji kujua elimu yangu. Simaanishi elimu haina maana, lakini elimu yenye maana zaidi kwa mtu ni ile ambayo inachonga kusudi la mtu. Amen. Yesu, nikisema Mwokozi wote tutamfikiria nani? Yesu. Lakini Mwokozi sio jina, Mwokozi ni kazi. Nikisema mponyaji wote tutasema Yesu. Mponyaji sio jina, mponyaji ni kazi. Uwe bize na kazi, kazi itakupa jina. Bahati mbaya ni kwamba watu wengi wako bize na majina, bize na kutaka aitwe fulani, dokta, mtume, nabii, mwinjilisti, Francis Langula, mwalimu wa kimataifa. Acha hizo vurugu, fanya kazi. Uhitaji kujibandika bango kubwa, unahitaji kufanya kazi. Ukilima utaitwa nani? Ukiendesha gari utaitwa nani? Uhitaji bango kubwa, mimi ndio mkulima wa kimataifa. Lima, tuone umelima, tutasema yule mkulima, yule endesha gari vizuri, yule dereva. Fundisha, tutasema yule mwalimu. Fanya kazi ya uinjilisti, tutasema uinjilisti, tutasema yule mwinjilisti. Fanya kazi ya utume, tutasema yule mtume. Sio kujibandika bango, jue mimi ndio. Acha sifa. Yesu mwenyewe uone akijibandika bango, alifanya kazi. Kazi tamtambulisha, na ndivyo ilivyo, kusudi litakutambulisha. Namba inayofuata, namba 11, shetani huwa hamtafuti mtu, bali analitafuta kusudi alilobeba mtu. Vita yote ya maisha ya mtu sio kwa ajili ya mtu, ni kwa ajili ya alichobeba. Kama unaona kuna mambo, yani vita nyingi sana inakufuata, sio kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya ulichobeba. Hata Waswahili wanasema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Huwezi kuta mtu mwembe hauna kitu, huyu atakuwa ni kichaa. Ukiona wanaupiga ujue wanalenga tunda. Ila sasa wakati mara nyingi utapiga 10, 8 yatapiga mti, mawili yatapiga tunda. Kwa hiyo mara nyingine changamoto za mtu zinaendana na kile alichobeba. Kwa hiyo ndio maana usiwe negative kwa kila changamoto. Mungu ndiye ananichukia, kwani ameruhusu hili? Kwani ameruhusu? Mungu hakuchukii, ulichobeba kina attract mawe. Kwa hiyo jua namna ya kusimama na Mungu atakusaidia, utalitumikia kusudi lako. Amen. Kwa mara nyingi vita ya mtu inaendana na kile alichobeba. Ukifuatilia majanga ya Ayubu, Ayubu anataka kushambuliwa. Kwa nini? Kulikuwa na kitu cha Mungu amebeba. Kwa yale yote, sijui mali zake kupigwa na yote vilikuwa vinatafuta alichobeba, uhusiano wake na Mungu. Mwangalie Musa. Musa kabla hajazaliwa, kabla hata hajatungwa mimba, ulimwengu wa giza ukagundua kuna kiumbe anakuja duniani. Ndio nakwambia mwanadamu haanzii duniani, anaanzia mbinguni. Na kuna namna wakati mwingine adui shetani huwa anapata taarifa, anajua kuna dalili hizi zinaonyesha kuna kiumbe anakuja. Na ndipo alipata taarifa, dalili zikamuonyesha kwamba Musa anakuja kuzaliwa. Akapeleka wazo kwa Farao, wazo kama la kiserikali, la kisiasa, lakini ni wazo linalotaka kuua kusudi linalotaka kuja. Anasema hao wana wa Israeli wameshakuwa wengi sana hawa, Kwa hiyo tujitahidi tuwakomeshe wasije wakaungana na maadui zetu. Tufanyeje? Kila mtoto atakayezaliwa auawe. Lakini ni msimu ambao Musa anatakiwa azaliwe. Kwa nini? Kila alichobeba kikaanza kuattract vita, watoto wakauawa. Musa anazaliwa, unaona mama yake anapata idea ya kumtunza Musa, anatunzwa, baadaye anaenda kuingia ikulu na kulelewa. Lakini ukiangalia kilichokuwa kinatafutwa ni Musa alichobeba. Ndio maana kuna wengine hapa mnapewa kabisa taarifa na wazazi wenu, wanakuambia kwamba kikiwa tayari chakula mtaniambia, wanakuambia kwamba yani wewe tangu nilivyotunga mimba yako ndio haya matatizo yalianza. Kuna wengine mmeambiwa kabisa, asema yani wewe nilipogundua tu nina mimba yako, yani nilijua mimi nitakufa na wewe utakufa. Kuna kitu kiliingia kwenye maisha yangu, ni mateso, ni mateso, ni mateso. Nilipotungiwa mimba yako ndio nikafukuzwa, nilipotungiwa mimba yako ndio baba yako matatizo yalianza akanifukuza na nini na nini. Anasema labda mimi ni bahati mbaya. Hamna, ulichobeba kilionekana. Kwa hiyo shetani akawa anataka akikatize kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine anaambiwa kabisa, yani tangu umezaliwa nilikuwa najua utakufa wewe. Yani nilijua huwezi kuishi. Kuna wakati hadi nilinyosha mikono nikasema basi nimeshapoteza mtoto. Basi tumeshajaribu kila kitu, tumebaki tunakuangalia, lakini ghafla ukaishi. Kwa nini? Kilichokuwa kinatafutwa ni kusudi. Lakini pamoja na kwamba shetani anatafuta kusudi, lakini Mungu pia analilinda kusudi la mtu. Kwa jambo la 12, Mungu anakutunza kwa sababu ya kusudi lako. Kuna wengine mmekutana na ajali, hamna maelezo ulitokaje, lakini ndio ulitoka. Lakini ndio ulitoka. Mungu anakulinda. Kwa nini Mungu alikutoa? Wengine hata ulikuwa hujamjua Mungu, hujaokoka. Kwa nini Mungu alikutoa? Kwa sababu ya kusudi. Sababu ya kusudi. Mimi nimekutana na attempt za mauti kabla sijamjua Mungu, kabla sijaokoka. Nikiwa na miaka 13 kwenda 14 hapo, nikajua nakufa, dalili zote. Lakini kuna namna tu Mungu akanitoa. Lakini baada pia ya kuokoka, nakumbuka nikiwa na miaka 16 tukapata ajali kwa mimi, baba na mama na mdogo wangu mmoja kwenye gari. Ile gari imeroll kwa sababu imepondeka huku na huku na huku, imeroll alafu imeenda imejiminya hivi. Na ni kagari kadogo miaka hiyo, Renault wale wanafahamu, vidogo kama vibito vile, kamejiminya. Mimi niko humo, baba yuko humo, mama yuko humo na mdogo wangu yuko humo. Lakini sasa sisi tulikuja kupata akili, tumesimama nje tunaiangalia gari. Yaani mpaka leo hakuna anayeweza kuelezea tulitokaje, hakuna. Gari imejiminya hivi, mimi nimesimama nje, baba amesimama nje, na mama alikuwa na mwili amesimama nje, na mdogo wangu amesimama nje, na hakuna hata mmoja aliyeumia. Ukisema uelezee, hakuna namna unaweza kuelezea. Kuna watu wamekutana na mauti, Mungu amewatoa kwenye hizo mauti, na hata yeye mwenyewe hajui kwa nini alitolewa. Leo nakwambia ulitolewa kwa sababu ya kusudi. Kuna namna Mungu anaachilia ulinzi wake kukulinda mpaka ulitumikia kusudi. Na kwa sababu umelisikia hili neno, hakuna mauti itakuondoa kabla hujatumikia kusudi lako. Hakuna ajali inaweza kukuondoa, hakuna mchawi anaweza kukuondoa, hakuna uharibifu wowote unaweza kuondoa mpaka umelitumikia kusudi lako. Iwe ni kama Daudi anasema, Daudi akiisha kutumikia kusudi lake akalala. Sio anasema yani jamani ndio kwanza alikuwa anaanza jamani, yani ndio kwanza alikuwa anaanza kusudi. Hakuna, mimi sifi mpaka nimeitumikia kusudi langu. Sifi. Nani mwingine akubali kufa? Usikubali kufa mpaka ulitumikie kusudi lako. Wengine wanasema mtumishi, kwani mambo ya kufa ni ya kukubali na kukataa? Ndio, ni ya kukubali na kukataa. Biblia inasema nimeweka mbele yako uzima na mauti. Alafu anasema chagua. Eti mtu wa Mungu, nikikwambia nimeweka mbele yako kitabu na maji, alafu nakwambia chagua, nimempa nani kazi? Nimekupa we kazi.
Anasema chagua uzima upate kuwa hai. Kwa unaweza kuchagua kuishi. Mimi nimechagua kuishi. Nani mwingine amechagua kuishi? Na utakufa katika jina la Yesu. Na hata kama ulikuwa na ugonjwa wanafikiri huo ugonjwa wa kufisha, leo huo ugonjwa unanyongwa hapa. Huo ugonjwa unaondoka. Kwa sababu Mungu anayetupa maisha na kusudi anaweza kuondoa kile ambacho kingeweza kutukatiza kabla ya kusudi letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ulinzi wetu ni matokeo ya kusudi letu. Kuhifadhiwa kwako ni kwa sababu ya kusudi lako. Kuhifadhiwa kwako ni kwa sababu ya kusudi lako. Amen. Kuna ulinzi maalum kwa ajili ya ulichobeba. Rais ana ulinzi maalum, sio kwa sababu ya yeye, kwa sababu ya nafasi. Kusudi ni position, ni nafasi. Kuna ulinzi maalum kwa ajili ya kile ulichobeba, na wako malaika maalum kukulinda ili usiondoke kabla ya kulitumikia kusudi lako. Kwa hiyo fanya haraka, kaa kwenye kusudi. Unapokaa kwenye kusudi, umekaa kwenye ulinzi. Unapokaa nje ya kusudi, unakaa nje ya ulinzi wako. Njia rahisi ya kufa kwa haraka ni kutumika nje ya kusudi lako. Na roho zetu zinajua. Kuna wakati roho yako inakwambia huku usiende, hiki usifanye. Maanake roho yako ikiwa inakuzuia, ujue roho yako inajua hapo sio kwenye kusudi lako. Kwa hiyo utapoteza, utaharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. Maeneo 7 ambayo unaweza kutumikia kusudi lako, na nitaishia kwenye hayo, nitataja tu kwa haraka haraka, alafu nafikiri na muda wa kula utakuwa umefika. Maeneo 7 ambayo unaweza kulitumikia kusudi lako. Maeneo 7 ambayo kwa hayo unaweza kutumikia kusudi lako. Kwa sababu watu wengi tunapoongelea kusudi wanafikiria tu labda ni masuala ya kama kuwa mhubiri, kuiva. Ni zaidi ya hapo, ni kwa upana wake. Eneo la kwanza, unaweza kutumikia kusudi lako kwenye eneo la biashara, kilimo na masuala ya uchumi. Biashara, kilimo. Unaweza kuwa mfanya biashara wa kusudi ambao unajua mimi ni mfanya biashara ambaye Mungu ameniita kufanya biashara kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya maisha ya watu kuwa bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Biashara, kilimo na uchumi. Kwa watu wote wa biashara wanaingia hapo. Eneo la pili ni mambo ya serikali na uongozi. Kwa hapo wanaingia humo wanasiasa, viongozi wa kisiasa, viongozi wa serikali, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, madiwani na hivyo hizo nafasi zote za kiserikali na za kiuongozi kwa ujumla wake, viongozi wakubwa kwenye sekta za binafsi, hivyo ma directors, watu wanaoanzisha makampuni yao na kuwa viongozi, wote wanaingia hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa kama ndani yako unasikiaga kakitu kanapiga kelele, mimi tu ni mwanasiasa, usisubiri. Nenda kajiandikishe, chukua kabisa na kadi ya chama, anza ukisikia vikao vya vijana, kwa sababu kwenye kila chama kuna levels vya vijana, nenda anza kujiingiza huko, alafu kusudia kabisa, mimi Mungu akinipa nafasi fulani, I will change this country, nitageuza nchi. Viongozi wote ambao wamefanya mabadiliko makubwa kwenye nchi walikuwa wanajiambia tangu zamani kwamba siku nikipata nafasi fulani nitageuza nchi. Sio wale tu amelala maskini ameamka tajiri. Au wengi huwa ni walaji, anawaza tu tumbo lake, ai, nimepata, sasa akaunti zangu zote zitanona. Mawazo ya kifisadi hayo. Usio na mawazo hayo, kwa sababu hivi vitu vyote vitasizi, kusudi litaendelea. Unaweza ukapata nafasi kubwa kwenye serikali, kwenye mahali fulani, halafu ukapata kila mali unayotaka, lakini siku ukifa, ukiondoka, mali hazitakuongelea, kusudi litakuongelea. Na unajua tuna mawazo, tuna watu wana mawazo ya Mawazo yaliyokuwa corrupted. Mungu aponye nchi yetu kwa kuponya kuanzia akili zetu. Unajua kwa nini tunakuwa na viongozi wa serikali wezi? Kwa sababu tuna wanafunzi wezi. Yaani mtu kuanzia akiwa shuleni akiona kitu cha mwenzie bwenini anaficha. Huyu kakiwa ka kiongozi ka serikali katakuwa tu kajizi. Hao ndio wale anageuza 3 kuwa 8. Hakuna namna, kwa sababu kwa tangu huko bwenini unaiba. Unafikiri unaiba kwa sababu una hela? Unaiba kwa sababu ya mindset. Kwa nini tuna viongozi wezi? Kwa sababu tangu yuko darasani anaibia mtihani, anaingia na wanaita nondo ingine sijui nini. Tangu darasani anaibia mtihani. Sasa tuseme umemaliza form 4, umefaulu, umemaliza, umeibia form 5, umeibia form 6, umefaulu, umemaliza chuo, umeibia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 3 au wa 4, umefaulu, umepata degree. Si umekuwa unaibia toka form 1? Tukikupeleka ofisi fulani, wewe utafanya nini? Hakutakuwa na mtihani wa kuibia, ila kutakuwa na makaratasi ambayo utageuza, utafoji, utatuibia hela zetu wewe. Na mimi namuomba Mungu watu wa aina yako wasipate hizo nafasi. Mungu, sikia hiki kilio, haya maneno yapige kelele. Mtu wa aina hiyo akose tu kazi au chubue huku mtaani mpaka anyooke. Afu watu waadilifu kuanzia kwenye mitihani yake, mwadilifu, mwadilifu. Unasema unajifanya hutaki kuibia wewe, una hayo ndio maisha. Ukianza kuibia huku utaibia tu na huko juu. Kwa uadilifu unaanzia huku chini. Kwa lengo la kujifunza tupate viongozi wa serikali waadilifu. Lakini eneo lingine ambalo unaweza kutumikia kusudi lako ni elimu. Eneo la elimu, walimu, wakuu wa labda viongozi wa elimu wa kiwilaya, wa kimkoa, wa kinini, kwenye taasisi mbalimbali. Masuala ya elimu kwa ujumla wake. Hapo tunaongelea walimu, tunaongelea watu wanaofanya kazi na walimu wenye wizara ya elimu, watu wanaoandaa mitaala, wote hao unaweza kutumikia kusudi lako kwenye hilo eneo. Na unapokuwa mwalimu wa kusudi, hauwazi maslahi. Unajua mwalimu ana nafasi kubwa sana kwa mtoto. Hivi unajua kuna kitu mtoto akiambiwa na mwalimu, mzazi unamwambia fanya hivi, anasema mwalimu amesema sio hivyo. Wanatubishiaga watoto. Yaani anakugomea kabisa, hamna, mwalimu fulani amesema sio hivyo. Ambia mimi ndio baba yako, hamna, mwalimu kasema sio hivyo. Kwa mwalimu ana nafasi kubwa sana kwenye moyo wa mtoto. Ndio maana ni muhimu walimu wajue na wafanye kazi yao wakiwa wanalitumikia kusudi la Mungu. Sio tu ufundishe, nenda zaidi. Kwenye kipindi chako cha dakika 40, toa dakika 5 wafundishe watoto maadili. Kwa sababu kuna shule nyingi mtoto anaingia akiwa msafi kimaadili, anatoka akiwa na elimu na mchafu kimaadili. Shule nyingi tu. Maanake mwalimu amefanya nusu ya kazi yake. Unatakiwa unapompa mtoto elimu, mfundishe na maadili. Kwa sababu maisha hayahitaji elimu peke yake, maisha yanahitaji elimu na uadilifu. Watu wangapi wana akili, wanapewa nafasi nzuri kwa vyeti vyao ofisini, lakini tabia zao za ulevi zinawatoa ofisini? Wangapi? Wengi. Wengi, wasomi wengi sana. Wengi sasa, jamaa lile lina akili kweli, lilisoma hadi Urusi, lakini lilevi liko, lione, usilione lile kama lijinga, lina akili lile. Maana yake amepata elimu kakosa maadili. Mwalimu wa kusudi aingizi tu elimu kwa mtoto, anaingiza na uadilifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukalitumikia kusudi lako eneo la elimu, na unaweza ukalitumikia kusudi lako eneo la familia na mambo ya kijamii. Muda tayari? Sawa. Eneo la familia na mambo ya kijamii. Lakini pia unaweza kutumikia kusudi lako kwenye masuala ya dini, kuabudu na ibada. Dini, kuabudu na masuala yote ya ibada. Kwa hapo ndio tunaingia sisi wahubiri. Yaani mimi hapa ndio niko kazini. Usije ukafikiri nitaenda kufungua genge la kuuza nyanya. Mimi siuzi nyanya wala sifungui duka. Hii ndio duka langu. Hapa niko kazini. Na hapa mimi ndio nimeitwa. Sababu kuna wengine wanazisema, kwa wewe unafanya kazi gani? Mimi mhubiri wa injili. Kwani ninachofanya hiki unaona hakina maana? Kina maana sana.
Kwa wa kuuza genge akauze genge, wa kufungua duka, kiongozi wa serikali afanye, na mimi nifanye ya kwangu. Kwa kuna watu tumeitwa kwenye eneo la ibada na masuala yote ya ibada. Sasa sio lazima uwe na kimoja, lakini lazima kimoja kiwe juu. Inaweza ikawa mhubiri kama mimi, unafanya biashara, ni sawa, ni inategemea na ulivyoitwa. Lakini sio lazima kila mtu awe hivyo. Unaweza kuwa mfanyakazi wa serikali, mchungaji, inawezekana. Mfanyakazi wa serikali, mfanyabiashara, inawezekana. Lakini kuna wengine wameitwa tu kwenye eneo moja, wengine kuna moja kubwa la msingi. Hata kama una zaidi ya kimoja, kuna ambacho ni kimoja kikubwa cha msingi. Wengine wameitwa kwenye masuala ya hapa sasa kwenye dini na ibada na kuabudu ndio kuna waimbaji na vitu kama hivyo. Wengine wameitwa kwenye masuala ya media na masuala ya mawasiliano. Wengine wameitwa kwenye masuala ya habari, masuala ya habari, waandishi wa habari, watu wa habari kwa ujumla wao. Na wengine eneo lao ni sanaa, michezo na burudani. Amen. Wangapi wamenielewa vizuri kwenye hiki kipindi cha kwanza? Sawa. Sasa twende tutaenda kula chap kwa maelekezo ya watu wa Mungu, alafu akisha unafanya chap unarudi, ili tutaangalia kwenye sehemu ya pili ni vitu gani sasa vitakusaidia kujua kusudi lako. Amen. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki. Tumshangilie Bwana Yesu. Karibu kiongozi kuombea chakula. Funika macho yako niombe kwa ajili ya chakula. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, Mungu mwaminifu, tunakushukuru kwa ajili ya saa hii na wakati huu. Asante kwa neno lako na kile ambacho tumejifunza. Ni wakati sasa tunapoenda kupata chakula. Kwa nguvu za Mungu ninakitakasa hicho chakula. Hicho chakula ni salama kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila atakayekula akitaleta shida yote ya afya yake, kitakuwa ni chakula kinachofaa katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya saa hii. Utatubariki tena tunaporudi kwenye kipindi kinachofuata katika jina la Yesu Kristo. Amen.